Kwa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Farao, there is one more plague remaining and Farao will let you go. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na wewe uko hapa kwa sababu kuna Farao amefanya maisha yako ikae vile ulivyo, lakini mwaka wa 2026 hata kufuatilia. Farao alijaribu kufuatilia Israeli walipotoka kuwa wametoka katika Misri, lakini ingawaje aliwafuatilia, aliweza? Bwana Yesu nataka aliweza? Hakuweza. Kama Farao akina Musa kama hakuweza, hata Farao wako hataweza 2026. 2025 alikupiga vita, lakini 2026 atajaribu, lakini hataweza. Watapigana na wewe, maana Mungu pamoja nawe ili akuokoe wakati wa tabu zako. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu akimwambia Musa ya kwamba kuna pigo moja imesalia, alikuwa anajua Farao ako pale. Kwa Yesu na na wewe uko hapa nikwambie siku ya leo, Jehova no eziwa oiwe. Kwa Yesu na leo. Jehova no wezi iwe. Mungu anajua. Mungu anajua watoto hawako shule. Mungu anajua kuna madeni uko nayo, lakini unatangulisha Mungu kwa kufanya nini? Kwa kushukuru. Kwa Yesu na leo. Bwana nasema ni asante. Najua Bwana wewe ni Mungu mwema. Najua kwangu wewe ni kimbilio. Najua wewe Mungu. Yaani Daudi alikuwa anajua jinsi ya kwenda mbele ya Mungu. Alikuwa anajua jinsi ya kumuattract Mungu. Kwa Yesu na leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yule baba yako kwa mfano wale wazazi ambao tuko nao hapa, unapoingia katika mlango wa Bwana unasahau sahau na yaliyopita, sahau na ya miaka ambayo ni ya 2025, sahau na mambo ambayo ulipitia, lakini katika hali ya kuambia Bwana ninakushukuru, ule ambao ulinionyesha mwangaza wa 2026, Bwana unaweza, Jehova unastahili, utanishika mkono, hautaniachilia, utasimama na katika jina la Yesu. Amen. Power of thanksgiving. Mstari wa 14 of Psalm 50. Acha tusome mstari mwingine mmoja in the book of Psalms chapter 50 verse number 14. Psalms chapter 50 verse number 14 inasemaje?
Psalms 15 mstari wa 10 Na 4.
Na nne.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa, na wewe utanitukuza. Bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu?
23 inasemaje?
Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu.
Atengenezaye mwenendo wake. Huyu ni mtu ambaye anaacha njia zake mbaya. Huyu ni mtu hakuwa anaenda kwa kanisa, ametengeneza mwenendo, ameanza kwenda kwa kanisa. Huyu Yesu ndiye. Huyu ni mtu hakuwa anajua Mungu, ametengeneza njia zake, ameokoka cha ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema kwamba yule ambaye hutoa sadaka za shukurani, na akasema sadaka za shukurani, cha kwanza ni nyimbo za sifa. Ndio Yesu kwamba ni nyimbo za sifa. Za sifa. Najua niko na kikosi yangu ambayo ilikuwa ni mzuri sana ya uimbaji, nilikuwa ni vile shetani amefanya kitu kidogo. Nilikuwa nadhani ya kwamba wangekuja na hizo instrument. Na makerubi wakiinama mbele zake na kuinuka, wakiimba nyimbo za shukurani, nyimbo za kushukuru Bwana, wakitoa sadaka za nyimbo na za miili yao pasipo na haraka. Kwa Yesu ndio. Aisha yake ndio kilango nda hiyo geba. It's okay. You will the ndayo se otayo balawe mwana wangai. Kwa hivyo there is power in praising. There is power in worshiping. Amen. There is power in serving God. There is power in spending time with God. Amen. There is power. Bwana Yesu asifiwe. Makivoya na kwina kitetemo kinene kyathingithya misingi Ya kolokolo yonde miomo ya vingoka mbingu syo syatikanga kondo wa vinya wa Ngai naitũ nĩtũsinda.
Undu wa vinya wa Ngai naitu nitusinda.
Haya jamaa walikuwa tu wanaimba na kuomba, lakini wakati walikuwa wanaimba na kuomba, milango ikasikia ukawa kwamba iwezi ikashikilia ule uwepo wa Bwana, ikaifungua yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Pingu zilikuwa na katika zenyewe. So we are going to organize. Na ikibidi tutafute watu wengine, tutakuwa na vikosi. Hiyo wakati tutakuwa na tutaorganize kuwe na kikosi kingine cha ukaubaka. Mwe Yesu ndio. Hii ni msimu, hii mwanzo wa hii miezi ya kwanza. We are going to organize. Tukuwe na overnight praise and worship. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo itakaa sana. Walipokuwa wanaendelea na kuimba na kusifu, Mungu alituma malaika, milango kulishuka mtetemeko wa nchi, milango ikaifungua. Nuru shambe ya utwikanga. Bwana Yesu asifiwe. Milango ikaanza kufunguka. There's power in praise. Hebu simama kwa miguu yetu. Simama. Sema Bwana Yesu, siku ya leo, kwa jina la Yesu, kila Farao yoyote katika maisha yangu ambaye ameifanya ikae jinsi ilivyo, siku ya leo, kama vile uliheshimisha Musa mbele ya Farao, ninaomba siku ya leo ya kwamba mwaka wa 2026 utaniheshimisha. Kila Farao mbele yangu atajua naamini Mungu, atajua naabudu Mungu aliye hai. Kila Farao wa kila aina, Farao yoyote, kila Farao kwa maisha yangu, kwa anga yangu, Farao yoyote ataniachilia, atanifungua, ataachilia maisha yangu. Kila Farao aliyekula kiapo ya kwamba yeye akiwa hai maisha yangu ikuwe ya utumwa, kama vile Farao alikufa na Farao akaona na Musa akaona na macho yake pamoja na Waisraeli, na hata Musa na Miriam wakaimba wimbo mpya. Natangaza mwaka huu ya kwamba Farao wangu nitamuona chini kwa jina la Yesu. Mimi mwenyewe nitazika Farao, nitaona maiti yake, lakini Farao anayekula maisha yangu ataona maiti yangu kwa jina la Yesu. Kila Farao, Farao anayekula kiapo, aliyekula kiapo, maisha yangu ikuwe ya uchungu, maisha yangu ikuwe ya utumwa, maisha yangu ikuwe ya kukataliwa. Kila Farao ambaye amekalia boma yangu, hiyo shamba yangu, kila Farao ambaye amekalia pesa yangu, huu mwaka ataachilia kwa jina la Yesu. Alishindwa wakati wa Musa, wakati wangu atashindwa. Natangaza leo, kila Farao wa kwangu hata iongezea nguvu, kila Farao kwa jamii yangu, kwa maendeleo yangu, kwa mapato yangu, kila Farao hata iongezea nguvu, kila Farao, Farao anakula pesa yangu kuanzia sasa hata niona. Kuanzia leo ujanja wake unafika mwisho, kama vile wa Farao ulifika mwisho, hata wa Farao wa kwangu ujanja wake utafika mwisho. Kila ujanja wa Farao utafika mwisho. Ujanja wa Farao aliyesema sitajenga, aliyesema sitaendelea, ewe Farao, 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 ongelesha huyo Farao Dakika moja, ongelesha huyo Farao aliyesema utajenga, aliyesema ukaa katika nyumba ya utumwa, aliyesema watoto wasisome, aliyesema kukula kwako ni shida, aliyesema watu wa kwenu sio wa kuolewa. Ongelesha huyo Farao, mwambie atakuachilia. Ongelesha huyo Farao, ongelesha huyo Farao, Farao, Farao aliyesema ya kwamba kuendesha gari kwenu ni historia. Ongelesha huyo Farao, lazima akuachilie, lazima atashindwa. Farao yoyote huyo Farao, Farao aliyetangaza kifo chako, tangaza ya kwamba ndiye tunatangaza kifo chake. Makaburi yaliyochimba, tangaza ataingia mwenyewe. Huyo Farao wa kwako, huyo Farao, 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 ongelesha huyo Farao, mwambie ataondoka, kwa sababu ako na masikio na anasikia. Alisikia wakati wa Musa, wakati wa kwako watasikia katika jina la Yesu. Kile alisema utapata, tangaza utapata. Chochote alizuilia, kile chochote alifunga, tangaza kinafunguliwa. Kuna milango inafunguka, kuna milango Yehova anafungua. Ongelesha huyo Farao, ongelesha huyo Farao, mwambie atakuachilia. Hiyo tabia yako ataachilia, huyo mzee wako ataachilia, hiyo ndoa yako ataachilia, nasema hiyo pesa yako ataachilia. Popote amekuweka, tangaza unatoka, tangaza unatoka. Anza kuondoka katika kambi ya balaa, anza kuambishwa, anza kuama na mali ya kwako, anza kuama na vitu vya kwako, mashamba yako. Ni wakati wa kurejeshewa. Daudi akarejesha mashamba kwa mikono ya Mefiboshethi. Kuna vitu vinarejeshwa, utajiri wa kwako unaenda kurejeshwa. Chochote walikamata wataenda kuachilia katika jina la Yesu. Ongelesha balaa kwako, nasema ni balaa kwako, ongelesha huyo balaa, maana ako na masikio na anasikia.